Mpenzi mtazamaji wa Bmamba TV, uhali gani popote ulipo, na hii hapa ni media yako janja yenye kukupa habari zenye kuna uhakika ndani yake, na mtangazaji wako Kevo TZ, the super presenter Mr. Prudent Osisone. Bana, leo tupo na mtu amazing sana kwenye mic zetu za Bmamba TV ambaye ni Bob GM, na tutakwenda kupiga naye story moja mbili tatu ili tuende kujua mengi zaidi sana kuhusiana naye na pia kuhusiana na skendo ambazo zipo zaidi sana pale Kiri, na pia kuhusiana na Grand Music na pia kuhusu kazi yake kwa ujumla, usio bana. Mkono ulioshikilia kamera mpaka tunaona kwa sasa hivi hapa ni wa Mchina mweusi, the super director from Bmamba TV, au sio bana? Cha muhimu ni kwamba kama hujaweza kusubscribe, fanya kusubscribe channel yetu ili kwanza kupata update zetu pale YouTube na uweze kupata information zote kali za hapa camp zenye kuhusu industry ya muziki na industry ya uigizaji kwa ujumla, au sio bana? E bana bro, mambo vipi?
Fresh kaka.
Kwema kabisa, au sio?
Sana yani.
Sara yani. E bana, morning ya leo kwako umeamkaje mpaka sasa hivi hapa?
Morning ni nzuri kwa sababu tumepewa pumzi tena, tumepewa muda wa kuishi yani.
Okay. Au sio? Au sio kaka?
Yeah.
Afu nakuona kama vile umeshaini sana nini, unamtoka wapi leo baadaye? Yeah.
Leo hatuna mtoko, sema sijashine, ni vile tu nimeona tu niamke.
Ni kawaida.
Ni mambo ya kawaida.
Maana tukiangalia kwa upande wako sisi mashabiki tunaona kama vile umewaka sana ni, au sio?
Asante sana.
Okay, bana Bob GM ka Bob GM bana, leo tumepata bahati ya kupiga story na wewe na kuweza kujua mengi zaidi sana maana kwenda kujiri katika industry ya muziki wako na industry nzima ambayo inahusu pale Kiri ama Grand Music, na pia kwa skendo ambazo zimezuka sana na mashabiki zako wangependa kujua mengi zaidi sana, majibu ya maswali ambayo nakwenda kujiuliza nafikiri unayo wewe, au sio bana? Tukija kuangalia kwa upande wa kazi zako bana, mwaka huu umeweza kwenda kufanya kazi vizuri sana. Tukiangalia kuna goma fulani ambayo uliweza kwenda kuliachia linaitwaje lile, afu lilikuwa kana kiasili asili hivi nini,
Hiyo inaitwa Alube.
Alube, au sio bana? Ile ni goma ambalo uliweza kwenda kuliachia na mashabiki zako, kiupande wako uliweza kwenda kulipokeaje?
Yeah, mi nimeona mapokezi yalikuwa makubwa kwa sababu unajua mi channel yangu bado chanya sana eh.
Okay. Okay kabisa.
Alafu ikifika hatua unajua kwa siku, kwa masaa unaweza ukaeneza 1K views kwa channel ambayo haina mwezi au haina subscribers wengi, ni kitu cha kumshukuru Mungu na kitu cha kujivunia nguvu ya watu ambao wananifuatilia.
Kabisa. Au sio?
Yes.
Pia bana ukakwenda kuachia goma lingine ambalo uliimba mle sijui Hasha Wanjaka vitu kama hivyo nini. Ile goma kwa mashabiki zako, maana nikiangalia ile goma kama vile liweza kwenda kutoka out of camp sana, liweza kwenda kupigwa, yani sio mazingira ya hapa. Ya hivyo unaweza kutuambia kwamba ile goma uliandaaje ama ulikwenda kufanya shooting wapi na?
Yeah, shooting nilienda kufanya Kigoma mjini, ndo nilifanya ile shooting.
Okay.
Video nzima ile imeisha kwa mazingira ya Kigoma mjini.
Kabisa. Maana tukiangalia pale nini, kuna madada huko wavaisha vaisha vitu sijui ni nini vile kangamoko sijui wanaitaga aje. Ya
Zile zilikuwa kanga kwa sababu unajua ukitaka kupata kitu kizuri ni lazima ufanye ugharamie au utafute mazingira ambayo yatafiti na kitu ambacho unataka ukitengeneze.
ugharamie ya. Okay.
Yes.
Kabisa yani. Kuna kitu kama hicho. Hivi tukisema pia kwa ngoma ile ya mashabiki zako walipokeaje pia kwa ujumla na
Yeah, ile ni ngoma ambayo sasa hivi ndo ngoma ambayo imeniweka mjini. Sawa.
kabisa.
Licha kwamba niliwahi kufanya mangoma ambayo kuna ngoma nyingi nimefanya, nimeshiriki kwenye ngoma nyingi ambazo zimeenda.
Ya nyingi kabisa yani tunaelewa.
Lakini kwa mimi person ni ile ni ngoma ambayo kwa sasa mimi najivunia kwa sababu najua hata nikisimama nimwambie oa hapa ni play ngoma gani, nahisi kila mtu atalalamika tu play ngoma fulani.
Na nimekutoa nje kidogo sana. Ile yani. Okay kabisa.
Yes. Hicho ni kitu ambacho naweza nikasema kiko wazi. Yeah.
Okay. Tukiachana ngoma hiyo, kuna ngoma nyingine ambazo uliweza kwenda kujiachia hapo nyuma na ambazo kwenda kufanya kazi na Kiwi nzima ama Grand Music nzima, pia zikiwemo sijui ngoma gani gani hivi nyingi tu ambazo kwenda kuziachia.
Yes.
Hivi unahisi ngoma gani ambayo uliweza kutambulisha wewe kama Bob GM ambayo uliweza kwenda kutambulisha kwenye industry ya muziki wa hapa kambini?
Sa mi niseme kwenye industry ya muziki wangu ni mtu ambao nilipokelewa mapema sana vizuri. Kwa sababu nahisi ngoma yangu ya kwanza mi kutoa ilikuwa kwenye Tigers.
Okay. Tigers.
Nilikuwa mimi, Janja Nesto, Kinko na Mr. Cho. Tulitoa ngoma, tulitoa zilikuwa ngoma tatu.
Kabisa yani.
Ila ngoma ambayo ilifanikisha kutoka au ambayo ilienda kidogo ilikuwa ni Maana Tata.
Maana tata
Na hiyo ndio ilikuwa ngoma ya kwanza nilitoa na watu wakanisikiliza vizuri na wakanipokea vizuri na wakaamini kuwa hapa tuna kiumbe kingine ambacho pengine kitatufaa kwa muda huko mbele.
kabisa.
Mpaka sasa watu waliendelea kunipa masikio kwa sababu ya ile ngoma.
Ina maana ilikutoa zaidi sana, sio?
Ndio ngoma ambayo yani kila mtu ukitoa hizi ngoma nilizofanya, ngoma ya kwanza mi kufanya, yani nilifanya na watu wakanikubali, ilikuwa ni ile.
Kabisa. Ilikuwa ni maana tata, sio?
Ile ndio ilifanya watu wanisikilize na watu wanipe imani kuwa hapa kuna kitu.
Okay.
Yes.
Kabisa, sio? Okay, maana tukiangalia zaidi sana kwa sasa hivi kati ya Tigers Music na tuseme Grand Music kwa ujumla, pale ndo umeshakuwa au umejisimamia mwenyewe kivile zaidi sana? Maana tukiangalia Nyago Man kwa sasa hivi anachachia vigoma mwenyewe tu nini.
Sawa, wakati unavyotuona mimi naachia ngoma mimi mwenyewe, Janja anaachia yeye mwenyewe, Nyago anaachia yeye mwenyewe, Zua anaachia yeye mwenyewe.
Okay. Kabisa.
Kifupi tumeamua kufanya kazi sisi wenyewe. Sawa.
Kabisa.
Kwa naweza nikasema tu hivyo kwa masuala Grand Music ya Tigers ya sijui nini na nini. Tigers najua kuna kundi, Tigers ipo ya kina Rich Kelo, Nyagdi na Chop na Kinko ipo.
Kabisa. Yeah.
Kwa hayo masuala si hatupo huko kabisa sasa hivi, kila mtu anajitegemea yeye kama yeye.
Okay. Kabisa.
Yeah.
Okay, bana, tukija kuangalia kwa sasa hivi tukiachana hayo bana, kuna skendo fulani ambayo imezua sana na watu wameweza kwenda kuizungumzia mengi na wameweza kwenda comment mengi katika mitandao ya kijamii na wengi zaidi sana, afu wameweza kwenda kuhisi kitu, maana haijapita kama siku kama 6 au 7 toka mkaposti ngoma lenu ambao ni la Kiruizi ambayo inaitwa Shemeji, au sio bana? Ya, na kabla ngoma hilo kupostiwa ama baada ya ngoma hilo kupostiwa bana, kuna kitu ambacho kimetokea ambacho ni cha Shani kuachana na Nyago Man. Bana, wewe kama shemeji mtu ama wewe ambaye unafanya kazi pale na unamjua Nyago Man vizuri, pia unamjua shemeji yako vizuri, unaweza kutuambiaje kuhusiana na swala hilo kwa ujumla?
Yeah, hilo swala la kusema sijui wameachana, mi sijui kama Shani na Nyago wameachana.
Kabisa.
Sawa, mi najua Shani yupo pale kwa Nyago. Sasa hayo maswala mengine ya kuachana nayasikia kama wewe ndugu yangu.
Okay.
Kwa sina neno au sina la kuzungumzia kuhusu hilo. Yeah.
La kuzungumzia, sio? Okay bana, unajua katika wasanii ambao wapo karibu sana Nyago Man, unajua ni mtu ambaye upo karibu sana naye kuzidi hata Dogo Zuu ambayo tunaweza kwenda kumzungumzia, au sio? Yeah. Wewe ni mtu ambaye upo karibu naye sana na unajua issue zake, unajua matembezi yake, pia unajua baadhi ya mienendo yake, unajua Nyago Man ni mtu ambaye yupo hivi. Afu tukiangalia kidogo kama mnafanana, kwa hiyo sijui kama tabia zinatofautiana kivile zaidi sana, kwa mnajijua. Yeah. Tukija kuangalia pia kwa upande wa Shani, Shani ni msanii. Yeah, alianza kama msanii na akaingia pia pale kama Tigers, sijui aliingia kama wapi, najua Tigers ya na mpaka kwenda kuwa mke. Ila bana, leo tumeweza kwenda kupata taarifa na mambo ameweza kuwa mengi na watu wameweza comment mengi sana kwamba bana Shani ameweza kuachana na Nyago Man. Na pia bana hii kwa wakati skendo hiyo bana inakwenda kuzinduka, na ndo hapo hapo umeweza kwenda kuachia maneno ya shemeji. Eh bana, tuambie kwanza hapo kuna siri gani? Maana unapotuambia kwamba eti hujui, nadhani hata mashabiki zako na mashabiki wa Bimamba hawezi kwenda kuelewa, hawaelewi chochote kile ambacho tunaweza kwenda kuzungumzia.
Yeah, kitu cha kukusaidia ni kuwa pengine unaweza ukamfuata Shani akakupa ukweli.
Okay.
Maana unajua ni masuala ya ndoa ndugu yangu.
Kabisa.
Unaweza kuwa natembea na Nyago, nafanya naye kila kitu, najua kila kitu kuhusu yeye. Lakini sijui kila kitu kuhusu ndoa yake.
Kabisa.
Kwa ndoa ni ya watu hawa. Mfuate Nyago, mfuate Shani mwenyewe, atakwambia mchongo umekaaje. Atakwambia hiki ni hiki na hiki ni hiki. Kwa hao watarahisisha kutuletea huo ukweli, sisi wote tujue ukweli.
Okay.
Sawa?
Au sio? Eh bana, kama vile mfano toka skendo hiyo izuke ama toka skendo hiyo ije, haujamfuata Nyago na kumuuliza bwana, issue imekaaje hivi?
Mi kwanza mi si yaani namfuataje yani ya nini mtu tuseme kwa mfano alivooa sikumfuata.
Ya sikufuata si mtu wa karibu nini? Ya. Okay. Kwa sababu ameachana ndo umfuate.
Sawa? Kwa sababu wameachana nimfuate. Wakati sijui alianzia wapi mpaka waje kuoana na wameishia wapi mpaka waje kuachana.
Okay.
Unajua sasa hapo umeanza kuingilia mambo ya watu.
Au sio? Okay, kabisa.
Angekuwa ni ya muziki, angesema tu mimi naacha muziki ningemfuata.
Ungemfuata.
Mimi mwanangu unaachaje muziki? Ningemfuata, lakini ndoa ya mtu acha waamue ambao wanataka kuamua.
Kabisa. Au sio?
Bwana, tukiangalia kwa sasa hivi kwanza Shani kwa sasa anaishi wapi? Yupo kwao ama yupo kwa Nyago Man?
Mimi najua Shani yupo kwake, nahisi yupo kwake.
Yupo kwake.
Kwa sababu mara ya mwisho mimi kuonana na Shani tulikuwa studio.
Kabisa.
Na ishapita hata kitu cha mwezi sasa hivi. Ndio ilikuwa mara ya mwisho mimi kuonana na Shani. Kwa hiyo nina muda sana, yani kitu cha mwezi au mwezi na nusu sijamuona Shani.
Okay, maana Shani aliweza kwenda kupiga story na baadhi ya watu fulani fulani na aliweza kwenda kusema kwamba yeye kurudiana Nyago Man ni kitu ambacho tena hakiwezekani. Ya kiuhakika kabisa, afu tena alikuwa ni mwenyewe ndo anaongea, sio kwamba ni mambo ambayo mashabiki waweza kwenda kuzungumzia au watu ambao walikuwa kwenda kusema, hapana, bali yeye mwenyewe aweza kwenda kusema kwamba ni mambo ambayo hayawezi kwenda kuwezekana yeye kurudiana tena Nyago Man. Ila bana uweza kwenda kusema kwamba hiyo ni ndoa ya mtu, tuachane nayo, au sio bana? Cause tuzungumzie kiupande kwanza wa Nyago Man kivyake.
Yes.
Tukizungumzia kwanza goma la Shemeji. Ya goma lile mlilitoa mlikuwa na idea gani? Maana tulivyoona kama ile goma kama vile linahusu kitu afu lina ujumbe mkubwa sana yani.
Okay, unajua ni lazima mshuku ama watu washuku. Pengine hili goma ndo limefanya nini au wameongea nini?
Kabisa.
Amna, lile ngoma lina muda studio, sawa?
Okay.
So kwamba eti Shani alisema oh, mimi nataka kwenda ndo twende tufanye hili ngoma, sio.
Kabisa.
Na kitu kingine, unajua kwenye mziki kuna vitu tunaimba, hatuimbi vinatutokea sisi.
Kabisa.
Sawa, tunaweza tukaimba kwa sababu ya kuna watu wanaishi yale maisha, kuna watu washawahi kuishi yale maisha, au kuna watu waliwahi kupitia yale maisha.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaweza tukaimba kikawa kinafariji watu wengine tofauti na sisi ambao tunakiimba.
Ndio kabisa.
Kwa maana kwamba sio kwamba Shani au tunaweza tukaenda kuimba kwa sababu ya Shani. Siamini kuhusu hilo.
Sio.
Yeah.
Kwa ina maana mlitoa tu ilikuwa kama ni kazi ya pamoja.
Ni kazi kama tulivyotoa na tuona, kama nilivyotoa